Aidha, waombaji wa kada za ualimu wanapaswa kuwa ni wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na wale wa kada za afya wawe ni wahitimu wasiozidi pia miaka 45. Kwa waombaji wanapaswa kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi kufikia saa 5 na dakika 59 usiku, mwisho wa tarehe hiyo 25 mwezi Aprili mwaka 2023. Aidha, waombaji ambao washawahi kutuma maombi yao kwa awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira watapaswa kuhuisha taarifa zao katika mfumo wetu wa ajira kwa kiunganishi nilichokitaja awali cha ajira.tamisemi.go.tz kwa kutumia namba ya mtihani ya kidato cha 4 au index number pamoja na nywila au password, au kuomba upya kwa kadri watakavyoona inafaa kulingana na sifa zao. Nne, kwa upande wa masharti ya jumla ya waombaji wa kazi, waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa za jumla kama ifuatavyo. Watapaswa kuwa ni raia wa Tanzania. Mwombaji atatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyoisomea, yaani cheti cha kidato cha 4, cheti cha kidato cha 6, cheti cha taaluma na usajili kamili au full registration, au leseni hai ya kufanya kazi ya taaluma husika. Lakini nne, asiwe ni mwajiriwa wa serikali au asiwe pia mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari mshahara wake unalipwa na serikali. Ziko hospitali za mashirika ya dini ambao tumeingia nao mkataba wa makubaliano na serikali, tunasaidia au tunachangia mishahara. Kwa anatakiwa asiwe mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari yuko katika mfumo na analipwa mshahara wake na serikali. Nadhani hapo tunaweza kuelewana. Lakini tano, waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira asiwe ni mwombaji waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatisha nakala za mkataba na barua za uthibitisho kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri husika. Lakini pia kwa waombaji, awe hajawahi kufukuzwa, awe hajawahi kuacha kazi na awe hajawahi kustaafishwa katika utumishi wa umma.